Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Rais wa Urusi Vladimir Putin amezungumza na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kuhusu Ukraine na mazungumzo na Trump. Huduma ya habari ya Kremlin imeripotiwa kwamba rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin alifanya mazungumzo ya simu na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ambapo walijadili maendeleo ya hivi punde kuhusu hali ya Ukraine. Miongoni mwa mambo mengine, Putin alizungumza juu ya msaada wa Uturuki katika kufanya mazungumzo kati ya wawakilishi wa Urusi na Ukraine huko Istanbul. Rais wa Urusi alielezea tathmini yake ya mkutano wa Urusi na Marekani uliofanyika huko Alaska, ikieleza zaidi huduma ya vyombo vya habari vya Kremlin. Erdogan ameelezea mara kwa mara nia yake ya upatanishi katika kuleta suluhu ya amani katika vita kati ya Urusi na Ukraine. Wajumbe wa Urusi na Ukraine wamefanya mazungumzo huko Istanbul mara kadhaa, lakini matokeo yao pekee yalikuwa kubadilishana kumbukumbu na makubaliano juu ya kukabidhiana wafungwa wa kivita na miili ya wafu. Putin hivi karibuni alifanya mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump huko Alaska, na Trump pia alimkaribisha Volodymyr Zelensky na viongozi wa Ulaya katika ikulu ya White House, na nilikuwa ni mapema wiki hii. Na mpango mkubwa ambao ulipangwa ni juu ya kumaliza vita huko nchini Ukraine. Hata hivyo, miongoni mwa mipango mingine ambayo imepangwa ni pamoja na kuandaa mazungumzo ya pande tatu, kwa maana kati ya Urusi, Ukraine pamoja na Marekani. Hadi sasa bado hakuna uthibitisho kutoka Urusi ikiwa imekubali juu ya mazungumzo hayo, lakini taarifa ambazo zimeelezwa siku ya Jumanne ni kwamba Urusi haikukubali juu ya mazungumzo hayo ambayo yatamhusisha Volodymyr Zelensky. Mazungumzo hayo yalipaswa yafanyike Ijumaa ya Agasti 22, lakini Urusi kupitia mwanadiplomasia Sergei Lavrov, ni waziri wa mambo ya kigeni, amesema kwamba mkutano kama huo unapaswa kuwa na maandalizi makubwa, lakini unapaswa kuwa na mazungumzo ya awali ambayo yatahusisha maafisa wa ngazi za chini, ili baada ya hapo mazungumzo makuu yafanyike kati ya viongozi hao, lakini hayo hayakufanyika hadi wakati huu, na hivyo kuna uwezekano mdogo hata kufika hiyo Agasti 22 mkutano huo usiwepo. Baada ya mikutano kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini pia mkutano uliowahusisha Rais Volodymyr Zelensky na rais wa Marekani Donald Trump, maafisa wa Marekani walisema Ukraine na Urusi zinaweza kupanga mkutano kati ya Putin na Zelensky, lakini Moscow haijathibitisha taarifa hiyo. Hata hivyo, viongozi kutoka katika mataifa ya Magharibi ikiwa ni pamoja na Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, amedai kwamba ili mazungumzo hayo yawe na tija lazima yafanyike nje ya Moscow, ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin alimwalika mwenzake wa Marekani Donald Trump. Hata hivyo, moja kati ya maeneo ambayo yametajwa yanaweza akafanyika mkutano huo ni Geneva nchini Uswisi. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.